Wajua, kugoma ni jambo ambalo mimi kama kiongozi silipendi kabisa, kwa sababu mgomo katika wizara ya afya inamaanisha kifo, inamaanisha kuangamiza na kuumiza wananchi na wagonjwa ambao wako hospitalini. Lakini ndio uone tumeshiriki mgomo, ni lazima tumejaribu mazungumzo, tumeandikiana mabarua, mikataba imewekwa, na hiyo mikataba wamekataa kuizingatia. Kwa sababu kwa mfano upande wa Kisii County utaona kwamba wakati mgomo uliisha, mahakama ilitoa amri kwamba wauguzi wote warudi kazini na walipwe mishahara. Mambo yote ambayo yametokana kulingana na huo mgomo, wakati ambao walikuwa kwa mgomo, mahakama itatatua wakati inamaliza hiyo kesi. Kwa hiyo tulitarajia kwamba watu wote warudi kazini. Wengine wakarudi kazini kule Kisii, wengine wakafukuzwa mahali pa kufanyia kazi, na wengine wakaachwa wakaendelea. Karibu nurses 70 na kitu ambao walirudi kazini kule Kisii na hawakufukuzwa, wamefanya kazi tangu warudi kazini mpaka leo hawajalipwa mishahara yao. Na wengine walifukuzwa hawajarudi kazini. Tumeenda mpaka conciliation kwa wizara ya leba ambao ilikuwa inachea mambo ya conciliation, na ripoti ikasema kwamba hawa wauguzi waliondoka kazini mwao kulingana na sheria ya Occupational Health and Safety Act, ambao mahali pa kufanya kazi palikuwa pamekuwa hatari. Tulikuwa tunapewa vifaa ambavyo havifai. Hata Kenya Bureau of Standards walifanya uchunguzi wakaona kwamba zile vifaa ambazo tulikuwa tunapewa zilikuwa mbovu na zilikuwa zinasitisha maambukizi katika wahudumu wa afya, nurses wakiwa hali ya juu, kwa sababu wao ndio wengi na wao ndio wanafanya kazi, wanakaa na wagonjwa muda mrefu kuliko mhudumu yoyote wa afya. Kwa hivyo Kenya Bureau of Standards ikaunga sisi mkono. Sasa tuliposema kwamba mambo haya yarekebishwe, tupewe bima ya afya na tupewe bima ya maisha ambayo haipo mpaka leo, tukasema mazingira yamekuwa mabovu na tukaondoka. Kwa hivyo wakati ambapo mahakama ilisema turudi kazini na sisi tunaheshimu sheria tukarudi, Kisii County mpaka leo imefungia wauguzi wengine nje na mahakama imesema warudi, conciliation report imesema warudi, na mahakama pia ilisema hata tunapongoja kufanya uamuzi kwa hii kesi, tunahimiza union pamoja na waajiri wao ambao ni county government waendelee na mazungumzo ili kupata mwafaka. Lakini serikali ya Kisii imekuwa iko na unajua, wanachukua mambo ya union ni kama wanaifanya personalized. Inakuwa ni kama mtu akirudi kazi akipata mshahara ati Panyako atakuwa ameshinda, huo fulani atakuwa ameshindwa. Mambo kama hayo. Naona serikali ya Kisii inataka mafunzo kwa sababu gavana wa huko ni rafiki yangu na naona kama anataka kumaliza vibaya. Unaona kaunti zingine kama kwa mfano kama
Je, ni gavana wa kulaumiwa ama ni Ni kuna
Ni gavana wa kulaumiwa? Shida ile iko Kisii sio Public Service Board. Public Service Board wanakuwa dictated na governor. Governor anasema hawa watu wasirudi kazi, lakini sasa ukienda mazungumzo unakuta mtu anakuambia kutoka juu tumeambiwa wasirudi kazi kutoka juu. Kutoka juu ni wapi?
So nyinyi mtachukua hatua gani labda, kwa sababu hadi kufikia sasa hakuna hatua ambayo imechukuliwa?
Tushachukua hatua kulingana na sheria na nimekuambia kwanza mahakama ilitoa amri na tukatii amri tukarudi kazi, wakatufukuza. Ya pili, mahakama ilisema kwamba tuendeleze mazungumzo, maana union na employer, kitu kubwa ni mazungumzo, kitu kubwa sio migomo, kitu kubwa hata sio mahakamani. Tukaenda mazungumzo, ripoti ikatoka kwamba warudishwe kazini, tukawapea hiyo ripoti, wamekataa kutimiza. Hivi sasa tumerudi mahakamani. Mahakama itakapotupa tu amri kwamba sasa warudi kazini bila kushurutishwa na bila kufanyiwa chochote, hapo ndipo sasa kama hawatarudi tutaanza kuwashika na ile inaitwa contempt of court. Kwa hivyo sisi hatutishwi, na mimi niko 100% sure mambo ya Kisii itakuwa salama. Ukiona kama Busia wamelipa mishahara miezi 2, ukiona mtu wako na payslip yake inaonyesha tax imeenda, deductions zimeenda za loans na kadhalika, lakini mshahara haiko wapi? Kwa benki. Hii inamaanisha watu wamekula pesa ya hawa watu, kwa sababu utalipa ushuru namna gani kama hujalipa mtu mshahara? Hiyo mambo inafanyika hata Taita Taveta. Haya mambo yanafanyika kote nchini, na kwa zile kaunti ambazo zilishiriki mgomo ni karibu 7 peke yake ambazo zimebaki zinasumbua, zingine zote wamerudi kazini.